Hapa nilipata juisi hapa na nikaba hizi chips.
Ile hela si imeisha?
Naye maisha.
Sasa juisi tunapata wapi? Tuvumilie tu.
Kanikopea dukani.
Kwamba kuingia madeni sasa hivi labda tu tufanye miujiza, mtoto wa Mungu. Tufanye miujiza itokee juisi. Yaani mwendo ni ule ule tu kubadilisha jiwe kuwa mkate.
Amen.
Vipi?
Chefu.
Jeff
Nilisikia kutapika.
Unasikia sana? Nini? Chipsi.
Unajua mimi na kesho siku silali, hiyo yote kutafuta salali. Unajua, unajua, najua, unajua,
Samani. Sifanyi makusudi ila nashindwa kujizuia. Naomba unisamehe.
chane na kazi ya usadali. Najua, najua, upendi, najua, ndo vile nakupenda sana, ndo maana napambana, riski iwe juu chini, ni vile siwezi kudanganya, riski kwako pana, iwe juu baby, iwe
Kaa chini. Hakuna sababu ya kuendelea kuniomba msamaha. Ukiwa kama mwanamke uliyekamilika, lazima upitie hiyo stage. Kumbeba binadamu miezi 9 sio kitu kidogo ujue. Lakini mpaka tuko wote hapa, maana yake nishakusamehe.
Oh, asante sana Chado. Kwa hiyo tunaweza tukaishi wote hapa?
Inawezekana, ila naomba unipe sababu kuu. Kwa nini ulinisaliti?
Jamani Chado, tuongelea wakati mimi na tushasameheana tayari.
Kipindi kile akili yangu na moyo wangu ulikuwa upo tayari kusikia chochote, lakini kwa sasa hasira zimepungua, moyo wangu umetulia. Kwa hiyo nipo tayari kusikia chochote kutoka kwako. Naomba tu niambie, kwa nini ulinisaliti?
Kwanza mimi niseme nakupenda sana wewe, pengine kuliko unavyonipenda mimi. Na hata itokee shida au matatizo kiasi gani, sitochoka wala kuacha kukupenda. Chado, sijakusaliti labda kwa tamaa ya pesa au labda kwa tamaa ya kitu ambacho nimekikosa kwako. Ila kiukweli, kosa langu ni kufanya maamuzi nikiwa na hasira sana. Wakati ambao nagombana na wewe kuhusu Jojo, na ndio wakati Saumu pia alinishawishi tutoke tukapunguze mawazo. Pindi tulipokutana na huyo jamaa baa, nahisi kuna kitu aliniongezea katika kinywaji. Kwa hiyo hata ile siku uliotukuta ndani, sikwenda kwa nia mbaya, ila tu nilienda kwa nia ya kumuuliza kwa nini alinifanyia ukatili kama ule. Lakini kiukweli sina mapenzi yoyote na yule mtu, na ndio maana hata baada ya pale unaona nakusumbua bado. Nimegundua kosa langu na nimekiri kosa, na nakuahidi sitorudia tena. Hivyo basi, hata ukitaka hii mimba niitoe, mimi nakusikiliza wewe tu.
Nisikilize. Usije ukatoa mimba kwa sababu ya mapenzi. Kwenye maisha hakuna mtu mkamilifu. Leo hii hata mimi najiona nimekamilika, siwezi kukosea. Kuna siku naweza nikakosea kosa kubwa kuliko ile ambayo umenisamehe wewe, lakini ukaja ukanisamehe. Hakuna anayejua kesho. Tunakosea leo ili tujifunze.
Kwani bado unawasiliana na wewe mtu?
Hapana, hata namba yake sina.
Kwa hiyo mimi nakuomba tu, naomba unipe nafasi ya kuitunza hii mimba, na mtu yoyote akija kukuuliza mimba ni ya nani, mwambie mimba ni ya Chado.
Asante sana Chado, nashukuru.
Na kukikucha, kachukua nguo zako uje tuishi hapa.
Nashukuru sana Chado. Basi utaniazima lile begi lako.
Ah, begi langu mimi la sikukuu lile, yani sitoagi mpaka safari. Yani nikiwa safari ndo nalichukua na beba. Nguo zangu wenyewe si unaona mimi naziweka kwenye box.
Bwana, litoe unipe. Si mara moja tunaendea hapo tu.
Lile ukileka tu madoa linakuwa limeharibika tena. Begi la gharama lile wewe, mimi waga silitumii mara kwa mara. Yani mwenyewe nikibeba hivi nakuwa tu yani kimetokea kitu cha muhimu sana, yani emergency. Lakini bila hivyo silibebi. Na lile begi tunalo watu hao watatu tu Tanzania nzima. Nalo mimi, analo nani? Sio muona nani, sijui Jux sijui. Na Pachamondi.
Pajamondi ndo nayo.
Ila usiliharibu, mimi nitakupa lakini usiliharibu.
Sawa.
Roho yangu ile. Nalipenda kuliko wewe.
Jojo. Jojo.
Nini bana, niache nilale.
Hebu amka. We Jojo. Hebu amka, muda wa kwenda kazini.
Jamani. Wewe mimi si nimekuambia siendi kazini leo. Nilimaanisha, yani hii nyumba mimi siwezi kwenda kazini kabisa. Kwa mimi niache nipumzike.
Jojo, unataka kuniambia kuwa unaacha kwenda kazini kwa sababu ya mambo ya kijinga? Serious?
Nimekwambia siendi. Siwezi kwenda kazini kwenye hii nyumba jamani, eh?
Sawa. Kama wewe uende kazini, lakini mimi nilikuwa nakuamsha kwa sababu muda wa kwenda kazini tayari ushafika. Pia leo nilikuwa na ratiba ya kutoka.
Yaani hapa mimi leo nabaki kwa sababu yako wewe, afu unaniambia una ratiba ya kutoka. Jamani. Na utoke uende wapi kwanza tuanzie hapo.
Mimi nataka niende nyumbani, niende nikamwone mdogo wangu. Na muda sasa hivi sijaenda.
Yaani hapa leo hatoki mtu.
Atoke mtu kabisa dadi nakwambia. Yaani wewe kila siku unatafuta jipya. Eh? Wewe upendi tuishi kwa amani mundani? Ndio kwanza asubuhi. Yaani unaona kabisa ukiniambia mambo yako hayo lazima nitakasirika. Kwa hiyo unataka kuivuruga siku asubuhi asubuhi. Haya, huyo mdogo wako angekuwa na shida na wewe angeanza kukutafuta. Mbona hata siku moja sijawahi kuona hata simu yake, basi kaomba hata simu kapiga au katafuta nyumba akaja paka hapa. Kila siku wewe kumuulizia yeye. Yule ameshakuwa mtu mzima na wala hata hajali kuhusu wewe. Wewe tu kimbelembele chako. Nimekwambia hapa hatoki mtu.
Hem, nisikize Jojo. Tena naomba unisikize kwa makini. Kama wewe haupendi ndugu zako, mimi nawapenda ndugu zangu wote. Ndio maana nimekwambia nataka niende nyumbani nikamwone mdogo wangu. Unakataa nini? Hivi unajua kama nimechoka unavyonipanda kichwani? Sipendi unipande kichwani. Alafu siku zote mwanaume huwa apelekeshwi na mwanamke. Yaani mwanaume anatakiwa asimame katika misimamo yake ya kiume, awe kama baba, sio pelekeshwa na mwanamke. Yaani wewe unipelekeshe mimi? We, mimi sitaki hizo mambo. Tena sitaki, na nishakuchoka. Sasa mimi natoka afu tuone.
Dadi, nimekwambia kama mwanaume kweli toa mguu wako hapa. Yaani haiwezekani kulupu kulupu asubuhi tu na mambo yako wewe, si ndio? Yaani mpaka uniumize kichwa changu, unisumbue, nipige makelele, si ndio? Nimekwambia hamna kutoka hapa.
Sasa mimi nataka nithibitishe neno lako. Kama mimi ni mwanaume kweli, na mimi nataka kuonyesha kama mimi kweli ni mwanaume.
Unajua mdogo wangu, kwenye haya maisha usije ukathubutu hata siku moja kucheza na vitu usivyoviweza.
Hivi unaweza kaniambia ni sababu gani ambayo imefanya mimi nikutoe kule hospitali nikulete hapa nyumbani, aliyakuwa wewe bado hujapona vizuri?
Si kwa sababu watu wananifuatilia sana na ndio maana umenitoa hospitali. Ah, walimwengu bwana.
Unajua kuna muda natamani hata nikulaumu, lakini nakuja nagundua ni kwamba kuna vitu wewe bado hujavielewa. Kwa hiyo hata nikikulaumu inakuwa bado sio kosa lako. Unachotakiwa kukifahamu wewe sio wale wanafuatilia maisha yako, wewe ndio umeanza kufuatilia maisha yao.
Mimi nimeanza kuwafuatilia wao. Unajua kaka, sikuelewi kabisa. Yaani mimi nianze kuwafuatilia wao? Eh? Kitu cha kwangu mimi, cha kwangu kabisa. Nikiache tu kizembezembe yani, nikiache kabisa. Hivi naingia akilini hiyo? Eh? Na unajua kabisa kitu gani kilichonifanya mimi niingia kwenye ile kazi. Unajua na unaelewa. Sasa hivi eti niache tu kizembezembe vitu vya kwangu mimi, nimetumia nguvu kubwa. Alafu niviache hivi hivi, naingia akilini kweli? Ah, hapana kwa kweli. Siwezi kuacha haki yangu ipotee. Siwezi kabisa.
Dogo, unajua cha kwanza ambacho natakiwa ufahamu, wewe ni maskini, alafu yule ni tajiri, na unachojaribu kukifanya wewe ni sawasawa na umemkuta simba mwenye njaa msituni, ametulia zake, amerelax, unamfuata na kuanza kumshikashika sharubu, ukitegemea labda anaweza akakuacha kwa sababu ni mwezi wa Ramadhani. Unachokifikiria sicho.
Wewe dadi wewe. Nimekwambia hamna kuondoka. Kwa hiyo ndo unavaa. Dadi, kama unanibipu mimi nitapiga. Na usije ukajuta baadaye. Nakwambia kabisa. Kwa hiyo unajifanya mwenyewe uko serious, si ndio? Unadharau siku hizi eh? Unajifanya unisikii. Dadi? Wewe mwanaume unijui mimi vizuri wewe. Bado hujanijua nahisi. Mimi nikisema nimesema hivyo, nimekwambia hamna kuondoka. Wewe unaona tu naongea sana. Dadi nimekwambia hamna kutoka, nakwambia. Hapa atoke mtu. Wewe dadi, usiponisikiliza mimi unataka kumsikiliza nani nakwambia? Unataka kumsikiliza nani? Au na mwanamke mwingine? Niambie kama na mwanamke mwingine. Na siku zote dadi, nyumba ambayo haina masikilizano haina baraka. Sasa nakwambia haina baraka hata kidogo. Kwa hiyo hapa uondoke, inabidi unisikilize mimi ndo mwanamke wako, na mwanamke inabidi asikilizwe.
Kwa tunabishana, si ndio? Yaani wewe mwanamke ninavyokuona hauna tofauti wote na mdogo wangu Najma. Yaani sina hata mnakuaje, lakini wewe umezidi tena, wewe too much. Oa, toka.
Hey, tena usinifanishe na mdogo wako hata kidogo, usifanane na mdogo wako. Yaani yule mwenye ujauzito ambaye hatulii kila mwanaume anamdandia dandia, mimi sio kama mdogo wako, samahani sana. Mimi ni Jojo, yeye ni Najma.
Kwa nabishana mimi, si ndio? Wewe unijui vizuri eh? Wewe unijui vizuri eh? Toka! Wewe. Hivyo nikwambie kitu gani unielewe? Eh? Nikwambie nini unielewe? Wewe usinichukue hivyo, usinichukue hivyo. Afu mimi sielewi.
Yaani dada unanipiga mimi. Umenichoka kiasi cha kwamba mpaka unanipiga. Nimekukosea nini mimi? Yaani kukwambia hamna kuondoka kubaki na mimi ndio mpaka unanipiga dadi. Nimekukosea nini mimi wewe mwanaume? Mbona hamna kitu ambacho nimekosea? Maisha yangu mimi mbona hamna mtu ambaye atanielewa? Kwani nakosea wapi? Makumpenda nampenda tu, nanipiga nimemkosea nini mimi? Ila kwamba siku nikija kufunga mdomo wangu mimi atanikumbuka huyu. Atanikumbuka.
Prince, vipi mbona unatembea mikono unaitupatupa? Shida nini?
Yaani wewe acha tu. Kuna mchongo nimepata Uingereza rafiki yangu. Mchongo mkubwa sana yani. Lakini sasa changamoto ni moja, Kiingereza. Yaani natafuta kila njia ya kujua Kiingereza.
Prince, hivi ni kweli mpaka leo unakosa mchongo wa kwenda Ulaya kwa sababu tu ya kuongea Kiingereza? Hivi hujapata habari za Ticha Zungu?
Ticha Zungu?
Ticha Zungu, hiyo ni application inayofundisha Kiingereza kwa kutumia Kiswahili mtandaoni.
We.
Anakufundisha Kiingereza ndani ya miezi 3, unajua na unaendelea kufanya mambo mengine. Na kwa sasa kila mtu anamkimbilia Ticha Zungu kwa sababu ndani ya application kuna watumiaji zaidi ya 300,000 kasoro wewe tu. Na ni application namba 1 saizi kwa elimu. Na Ticha Zungu atoi cheti, kujua kwako Kiingereza ndo cheti tosha.
Kwa hiyo wewe unawapatia wapi hao?
Ni kazi rahisi sana. Kupitia simu yako unaweza kudownload application ya Ticha Zungu ukajifunza Kiingereza online. Yaani ni kazi nyepesi kabisa, Prince. Haya bwana.
Haya bwana, haina shida, nitawatafuta. Ticha Zungu hawa lazima nawatafute. Yaani mchongo wa Uingereza nikose? Ah, we.
Yule atakupoteza, na ametuma mpaka mtu aje kule hospitali. Mtu amekuja anataka akuchome sindano na wewe umekaa tu unasubiri mtu akuchome sindano. Unadhani mimi nisingetokea pale nini kingeendelea? Angekufanya nini yule? Sasa hivi tungekubadilisha jina wewe. Au mimi ungeniacha kwenye hali gani? Mama na yeye ni mgonjwa, unadhani ungemweka kwenye hali gani mpaka sasa hivi? Au unataka mimi nisimamie misiba miwili? Msiba wako huku msiba wa mama. Wewe ndio utakaa na amani, si ndio? Hivi kwa nini uelewi wewe humu kichwani umeweka nini mdogo wangu?
Maskini. Yaani kwa sababu mimi maskini niache kufuatilia haki yangu? Yaani niache kufuatilia kitu ambacho nilichokipambania mimi? Kaka, ungeweza? Wewe ungeweza? Eh? Niache kufuatilia haki yangu kabisa? Kwa sababu wao ni matajiri, mimi ni maskini. Ngoja nikwambie kitu kimoja kaka. Hata kama mimi ni maskini kiasi gani, siwezi kuacha kufuatilia haki yangu na nguvu yangu niliyoipoteza. Iko kitu siwezi kamwe kwenye maisha yangu. Kaka, nakukumbusha, ile haki ni ya kwangu. Narudia tena, haki ni yangu. Alafu mbona sikuelewi? Eh? Mbona sikuelewi? Na ninavyohisi kabisa wewe utakuwa ni mmoja wao. Kwa sababu haiwezekani mimi nakwambia jambo hili wewe unajaribu kupindisha. Kwa nini upindishe? Kwa nini upindishe? Eh? Mimi nilidhani wewe na mimi tutaungana tuweze kulisolve hili jambo. Lakini wewe ndio umekuwa mstari wa kwanza kunipinga. Kwa nini?
Unasemaje wewe?
Mimi naona hata sikuelewi yani.
Dogo. Dogo, mimi naongea wewe unaondoka, si ndio? Udogo amefika pabaya huyo. Amekumbwa na nini mdogo wangu? Yaani kama ni mgonjwa tayari kashakataa chakula. Muda wowote anavuta.
Ah, Bonge. Vipi ndugu wangu?
Safi.
Wewe ulikuwa wapi?
Baba bwana, niko kwenye harakati zangu, niko nafanya mambo yangu.
Ah, marakati harakati. Yaani hivi ninavyokuambia umeniumiza kichwa. Yaani hapa mpaka damu inaniuma Bonge, usiolijua ndugu yangu.
Tatizo nini tena mwanangu Cheusi Media?
Wewe umeona elewa Bonge, hii kuhusu ile kesi yetu polisi. Eh?
Baba nishasahau.
Hivi ninavyokuambia kitengo ile pale, sinakumbuka maito laki ngapi? 400,000 kituoni. Hivi ninavyokuambia yule kitengo kaweka mabodyguard kila eneo.
We.
Hivi ninavyokuambia mara ya mwisho nimekutana na yule demu wake nani?
Dem gani?
Ah, nani Unajima?
Ah.
Kidemjau.
Eh?
Bwana we, bwana we, ukistaajabu ya Firauni, haya Cheusi Media utayaona. Baba kapiga kombati za wanajeshi. Kapiga miwani mieusi, yani imeziba hivi kama wanawake wale wanavaga nini wanataka nikabu. Haonekani macho wala pua. Mimi nikamwangalia kwa mbali, nikasema mbona kama hizi kama Najima huyu. Maana unajua mimi nilijulia nini ujue? Zile fito zile miguu zile. Nikasema Unajima huyu. Eh? Kuangalia baba na mcheki kule nyuma ya lile kombati lake, eh? Limeandikwa bango pale. Anatafutwa Cheusi na Bonge.
Mama.
Nikasema la haula Bonge, tumekwisha. Tumekwisha. Hivi ninavyokuambia ni yule Najima hacheki na wowote.
Usiniambie ndugu yangu.
Hivi ninavyokuambia mistake kabisa, gavia gavia.
Sio gavya gavya, gasia gasia.
Ah, umo umo. Maana wewe bana uchelewi kutembea na biti. Sio kesi. Haya, mpaka sasa hivi una shilingi ngapi baba?
Hapa baba mia nyekundu sina.
Toba.
Yaani hata serusi ya shilingi sina.
Ah, kia Mungu, ili deni mbona kama linataka kunilalia. Hivi mimi mwenyewe pia ninapokuambia nimezunguka mpaka nimechoka. Hata shilingi 10 ya labi, hata ile senti 5 ya kipindi kile cha 92 mimi ndo nazaliwa. Sina mfukoni.
Haya, tunafanyaje baba mpaka dakika hii?
Sasa bwana, kwa sababu yule bwana anaonekana ni tapeli, yule bwana Kitengo. Yule jamaa ni tapeli, ndio tukamfungulie kesi ya utapeli. Na sio utapeli tu, yule bwana anatapelia paka kwenye kompyuta.
We, usiniambie bwana Cheusi.
Yaani hivi ninavyokuambia ana mafaili ya kila mtu. Kwa hiyo hii ni kesi kubwa sana kwake yeye. Inabidi tumuwahi kabla yeye hajatupeleka wapi? Kituoni. Hapa baba, mguu kwa mguu, mimi na wewe tuchague twende kwa mjumbe, aiza twende kwa mwenyekiti tukamripoti huyo bwana Kitengo. Hawezi kutufanya sisi tukose amani, na kati ndo tapeli namba 1 Tanzania na dunia inamfahamu. Au unaonaje bonge?
Twende kwa mwenyekiti.
Yaani pale hatucheki chochote. Tunakandamiza. Bwana mwenyekiti, sisi tumekuja. Bwana, kuna jamaa mmoja ni tapeli sana na anatapeli watu, anawaibia watu mpaka kwenye mabenki.
Sikiliza tena sasa hivi tusichelewe. Mradi yani sisi tumwa yeye. Tena tunamkomoa, tunamuingiza michumvi.
Limekwisha baba, limekwisha baba, twende.
Kitengo baba. Ha, ha, ha. Kitengo baba. Ha, ha, ha. Kitengo baba. Ha, ha, ha. Kitengo.
Ujambo dada.
Sijambo.
Kaka yako nimemkuta?
Hapana, kaka ametoka.
Sawa. Tafadhali naomba unipe muda wako kidogo, kuna mambo mawili matatu nataka tuzungumze. Nadhani unamfahamu mjomba wangu Zaini. Kuna mambo mengi sana pakati yalitokea ambayo yalileta matatizo makubwa sana. Hivyo basi hatukupata wasami na wewe kuzungumza. Na bila kwenda mbali sana, nilitamani kujua kuwa una ujauzito.
Nani amekwambia habari hizo kwani?
Nimekuuliza hivyo na maana yangu kwa sababu mimi na wewe ni watu ambao tunafahamiana muda mrefu sana. Kaka yako mimi ni rafiki yangu na ukaribu wetu sasa hivi tumekuwa kama ndugu. Kwa sijaona sababu ya kunificha ficha kuhusiana na hilo swala.
Mama ya oya wewe.
Ndiyo, ni mjamzito.
Bila shaka hiyo mimba itakuwa ni ya Zaini.
Unaweza panga lako yule akalipangua mbele unapoangukia noma. Mission Impossible. Kubwa kampenda mtoto, mtoto na changamoto, mtoto hajafuzu loko. Mission Impossible. Huyu hapa anaitwa Master, kwenye AK yake anaitwa Chado Master. Yando akili yake inalodi utata, ukitaka dakika mbili hata si.